Nzambe, nakupenda Nzambe, ibyo ukora biratangaje Nzambe.
Anaitwa KingElise anakuambia Nzambe means Mungu, anamaanisha Mungu. Jamani, kauli mbiu ni ile ile, tunaanza mwaka na Mungu, tunamaliza mwaka na Mungu. Nami nimeona nikuletee wimbo utakaokubariki kweli kweli, unaitwa Nzambe kutoka kwa KingElise. Nilikuwa nautazama tangu utoke, nimeusikiliza sana sana tena sana. Kiukweli umenibariki na umenifanya nianze mwaka na Mungu. Nawe pia usije ukaanza mwaka kishetani shetani, inabidi uanze mwaka na Mungu. Na nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe unatakiwa ukifanya ni kuibonyeza hiyo sehemu ya description hapo chini, mimi nifungua, alafu ibonyeze hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama wimbo huo wa KingElise unakwenda kwa jina la Nzambe. Ama kwa hakika utabarikiwa na mwaka wako utauanza kwa baraka tele. Nimekuwa nikiliongea hili mara kwa mara, mimi nikisikiliza wimbo wa dini, kitu ambacho huwa na concentrate kukisikia ni ile message ambayo huo wimbo umeibeba. Unajua melody zinapatikana hata kwa nyimbo za secular, wasanii wa secular hawa, right? Lakini hizi nyimbo za gospel, kitu ambacho watu wengi tunaenda kukisikiliza ni message. Nimesikiliza wimbo huu wa Nzambe, ama kwa hakika nimebarikiwa. Una message iliyoshiba kweli kweli. Tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuvuka mwaka 2021 na kuingia mwaka 2022 salama kabisa. Mambo mengi sana ameimba humo ndani KingElise, ama kwa hakika utabarikiwa ukiusikiliza. Nzambe ni lugha ya Lingala bila shaka, na Nzambe maana yake kwa lugha ya Kiswahili ni Mungu. Niamini mimi, hautakuwa disappointed. Hebu nenda kasikiliza wimbo huo wa KingElise unaoitwa Nzambe as I told you, alafu uje hapo niambie umebarikiwa kwa kiasi gani. Bonyeza hiyo link niliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description, alafu uje hapa baada ya kutazama huo wimbo mwanzo mpaka mwisho uniambie umekubariki kwa kiasi gani. Majina yangu naitwa Middlesimba. Nzambe.